Sitaki nikuchangamshe nianze kuona unaamka unasema amen, akili yako ikakataa kupokea. Sitaki makofi ambayo hayana majibu. Sitaki kelele za amen na kichwa hakijaelewa. Maana hata Musa aliwakamata watu wa zamani zile kwenye neno amen, likawaua lile neno amen. Nilishawahi kuambia hapa, Musa aliwashika Wayahudi wote milioni 2 kwenye neno moja tu, amen. Lile neno likawapeleka mahali, baada ya kusema amen likawapeleka pabaya, kwa sababu wamesema amen pasipo kufikiria. Mnalikumbuka hilo andiko? Wangapi wanalikumbuka hilo eneo la Musa? Aliwaambia Wayahudi hivi kwenye Kumbukumbu ya Torati 27 na mstari wa 26, kabla hajaingia kwenye Torati 28, aliwaambia na alaaniwe kila mtu. Unasikia hiyo lugha? Na alaaniwe kila mtu asiyeyaweka maneno ya Torati hii imara kwa kuyafanya. Na watu wote waseme amina. Sasa wewe na wewe unaitikia tu amen, wakati huwezi kushika hata andiko moja la Torati kulifanya, na unaitikia amina. Unategemea nini? Na wakati Torati ukivunja amri yake moja, laana hizi zote zinakujilia na kukupata, na wewe unaitikia tu amen. Sasa amen sio nzuri kama hujafikiria. Haleluya. Tunaenda sawa? Lazima uwe na akili inayefikiria, anaongelea nini huyu? Anachonipandia ndani yangu ni kitu gani? Tunaenda sawa eh? Maana maneno tunapopanda yanaenda kuota. Yote unayoyasikia kwenye masikio yako yanaota, yanaenda kuzaa, hayaelei hewani hapa, yanapandwa kwenye moyo wako. Ukitikia amen, umeifukia lile andiko liende likatoe, au lile neno aliyosema mtu liende likazae. Sasa wewe umeitikia amina, kumbe Musa anaenda kwenye Kumbukumbu 28 anakuambia hivi, na laana hizi zote zitakuajilia na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, utalaaniwa, utalaaniwa. Ameongea laana mistari 54. Na sheria za Mungu sio 10. Sheria za Torati ni 613. Sasa imagine 613 ukikosea moja na umetikia amen, laana lazima ije. Na laana haiombewagi kutoka, ndugu zangu. Hamna laana inayovunjwa kwa maombi. Tunavunjaga laana kwa jina la Yesu, tunavunja laana, hakunaga. Ile ni lugha tunakusemea sisi wahubiri. Maana kwenye maandiko sijaona maombi yanayovunja laana. Kinachoondoa laana ni ufahamu wa kujua Yesu alikuwa laana kwa ajili yako, ili wewe ufanyike baraka za Abrahamu katika yeye. Sasa kama Yesu hujamjua alishakuwa laana, bado laana zitabaki vile vile. Huku ukijua kabisa ninaenda kununua maji ya upako kwa ajili ya kuvunja laana, sio kweli. Unaenda kununua kitu kwa ajili ya ukombozi, sio kweli. Hamna kitu kama hicho cha kitu cha kuweza kusababisha upate ukombozi duniani kwa vitu vyovyote vya mwili, hamna. Sasa katika kutokuelewa, ndio maana hatuwezi kuinuka tukatawala, hatuwezi kuinuka tukamiliki, hatuwezi kuinuka tukakaa katika Ushindi, kwa sababu tumeshakuwa waathirika tayari. Waathirika sio wa magonjwa, maana kiasilia hakuna mgonjwa hata mmoja hapa, hakuna. Kwa asili ya ugonjwa wewe sio mgonjwa forever, lakini kwa sababu umeathirika na mapando, kilichosikiza kwa masikio yako kinapeleka sumu kwenye mwili, kinasababisha maumivu kwenye eneo fulani. Lakini asili ya ugonjwa for sure hauna, hauna. Na hata ikikwambia sasa hivi hauna, unaweza ukasema hapana, mimi naumwa. Hauumwi, ni umeathiriwa kiakili, kisaikolojia. Fundisho limejenga ngome, lile ngome likapeleka sumu. Ni kama mtu anayetembea barabarani ana njaa na hajala kuanzia asubuhi, akasikia harufu ya nyama choma, mate yatateremka mdomoni. Kuna kitu kitateremsha sumu kwenye mwili. Lakini asili ya Mungu ndani yako ilishakuweka huru kabisa, ila kwa sababu hatuelewi, ila kwa sababu hatujui, basi tutapitia magumu tu.